Mbunge viti maalumu mkoani Songwe ametoa zawadi kwa timu 8 zilizofuzu katika robo fainali ya mashindano ya Fiyao Cup yanayoendelea katika mji wa Tunduma mkoani Songwe kama hamasa ya timu hizo kuendelea kufuzu katika nusu fainali na fainali pia. Angel TV wamehudhuria tukio hilo na kuungana na matukio yote kama ifuatavyo. Na hawa wanaozungumza mbele ya kamera Angel TV ni baadhi ya viongozi na mashabiki wa timu hizo mkoani Songwe.
Kwa majina naitwa Grace Nachizia, ni katibu wa mashindano ya ligi ya Stella Fiyao inayoendelea hapa Tunduma. Kama kawaida ya ligi zetu, ningependa kusema kwamba ligi tangia tumeianza ina mwezi mmoja na sasa hivi tunategemea kuimaliza kuanzia tarehe 13 na kuendelea. Walizozitoa kulingana na ligi tangia ameitangaza, tangia imeanza, zawadi ya kwanza ambayo ameweza kuitoa kwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 9, ameweza kutoa jezi kwa timu zilizoingia fainali 8 bora. Pili, ametoa jezi, ametoa na mipira, ametoa na jezi za marefa. Alafu fainali ya ligi hii inayoendelea katika mji wa Tunduma, Stella Fiyao Cup, kuna mshindi wa kwanza anapata milioni 1, mshindi wa pili anapata 500,000 na mshindi wa tatu anapata 300,000.
Mwamko wa ligi hii ukoje?
Mwamko wa ligi hii kwa kweli tunafurahi, na kama mlivyoona ndugu waandishi, kwa kweli mji wa Tunduma unapenda sana michezo na kama mlivyoona nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tunamshukuru hata hivyo mheshimiwa kudhamini hii ligi, maana Tunduma palikuwa pamepoa kulingana na uhaba wa wadhamini wa mpira wa miguu.
Kwa majina naitwa Edward Gilbert Mbambali, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Momba MFA. Nawashukuru sana watu wote ambao wameshirikiana pamoja na sisi toka tulipoanza ligi, na pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Stella Fiyao ambaye amekuwa ndio sponsor wa haya mashindano wa hii ligi, na pia nashukuru ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine.
Zawadi alizozitoa mheshimiwa kwa leo zinaleta chachu gani kwenye ligi hii?
Kwa kweli zawadi za leo ambazo mheshimiwa ametoa zimekuwa, yani imekuwa ni jambo la faraja sana, limekuwa ni jambo ambalo watu kwanza hawakutegemea. Kwa kweli amefanya kitu kikubwa sana, watu wamefurahi sana, wamehamasika sana, wamefurahi sana, na pia wanamshukuru mheshimiwa kwa zawadi hizo, sababu ni zawadi nzuri ambazo hawakutegemea kupata kwa kweli.
Hii ni ligi ya Stella, inawapa picha gani kuelekea kwenye ligi yenu ya wilaya?
Kwa kweli picha ambayo nawapa ni picha nzuri ambayo iko mbele yetu kwa ujumla, kwamba mashindano ambayo yako mbele yetu yatakuwa na mafanikio makubwa sana na mwitikio mkubwa sana, na tunawakaribisha kwa kweli.
Kwa sababu tumefuzu hatua ya robo fainali. Ametuzawadia zawadi ya jezi kwa timu zote ambazo tumefuzu robo fainali, na sisi tumebahatika kuingia hadi nusu fainali.
Una lipi neno kwa mbunge? Una neno lipi kwa mbunge baada ya zawadi hii?
Napenda kumsihi au kumuomba mbunge asiache kutudhamini Tunduma, kwa sababu huwa tunakaa muda mrefu kama timu hatuchezi mashindano yoyote. Kwa hii ni hamasa kwa Tunduma aendelee kutudhamini na kutufikiria kila baada ya miezi 6 au baada ya mwaka tu tuwe tunaweza tukacheza mpira.
Kwa majina naitwa Mabula Maketa. Nashukuru kwa kiongozi mbunge wetu wa viti maalum kutuletea michezo. Saizi tungekuwa kuzurura huko. Mbunge wetu Stella Fiyao yuko vizuri sana, anajali wananchi wake, yuko vizuri. Saizi tungekuwa tuko kuzurura huko, kwa saizi tuko hapa tunapata burudani kwa kupitia mwenye mbunge wetu, kwa faida yetu sisi wenyewe. Ligi iko vizuri na inaendelea vizuri. Tunashukuru kwa zawadi zake, timu zote zilizofika nane bora zimepewa mpira na jezi. Tunashukuru sana kiongozi wetu, aendelee na Mungu ambariki, na 2025 aendelee kuwa mbunge wetu tena. Tunashukuru kwa kuwajali wananchi wake. Mbunge yuko vizuri na Mungu ambariki sana.
Ligi inaenda vizuri na saizi tunaenda nusu fainali, tuko nusu fainali. Najua fainali ndio tutakuwa na mazungumzo naye vizuri ili atusaidie tena, maana kiangazi bado kipo. Tunashukuru sana, huyu ni kiongozi wetu bora. Tunamwombea Mungu aendelee kuwa kiongozi. Mungu ambariki rais, amtafutie na kazi kubwa tena zaidi.
Nashukuru.
Wa Tunduma. Kuweka vijana mara pamoja kama hivi inaleta mantiki, pia inaepusha vijana kujihusisha na mambo mengine ambayo wanaweza sio mazuri sana kwenye jamii, lakini wakiwa sehemu moja wana vitu vingi vya kujifunza, wanaweza kufanya vitu vingi na vikaleta maendeleo kwa wao. Pia mazoezi, kama unafanya mazoezi ni afya, umeona, ni jambo zuri, ni anastahili pongezi pia, anastahili pongezi kwa ujumla. Unajua zawadi na nini vinaleta motisha, kama ulivyoona kagawa jezi, mipira, inaleta hamasa hata kwa wale ambao wako nyumbani, watatamani wakati mwingine waje wajumuike pamoja. Huwa inasaidia kujiepusha vijana kwenda kukaa kwenye makundi ya ovyo, makundi ya uhalifu. Lakini viongozi ukiamua kufanya kitu kama hiki kinawavuta vijana mahala pamoja, ni jambo zuri kiujumla. Sina mengi sana, inastahili pongezi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare to channel at Angel TV Online. Pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X at Angel TV Online. Thank you.